Sana, karibuni sana katika ofisi yetu hii ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Tunawakaribisha kwa dhati kwamba leo tunataka kutoa maelezo mafupi sana yanayohusu uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji na kadhalika. Dhumuni la kuongea na kwa wanahabari, wagombea zaidi ya 250 tuliokuwa nao, sisi tulikuwa na wagombea 250 wameanguliwa nchi nzima. Wengi walikwisha kuchukua fomu, waliochukua fomu wote wameanguliwa. Sehemu gani? Ni nchi nzima. Ukitaka kuelewa nchi nzima ni wapi, tulikuwa na wagombea watano Dar es Salaam, tulikuwa na wagombea Morogoro 38, tulikuwa na wagombea Iringa 30, tulikuwa na wagombea Njombe wagombea 20, Tabora 38 na Kigoma wagombea 10. Na Mwanza wagombea 25, Mara wagombea 40, Mtwara wagombea 7, Tanga wagombea 10 na Shinyanga wagombea 6. Ndio wagombea tulioweka, lakini wote wameanguliwa, wote, hata mmoja hakupitishwa. Habari zilizopatikana ni kwamba hawa wengine wameanguliwa, na hawa hapa Shinyanga watu wa CCM walikuwa wanawafuata na kuwaambia kwamba wakubali kwamba wao wamekosea kuandika, na wale watu kwa sababu ya unyonge wamekubali, wameambia kwamba sisi tulikosea kuandika, lakini sio kweli. Kwa hiyo hayo tunaacha, ninyi wenyewe mtajua. Na tumepata taarifa zingine kwamba mkoa kama Dodoma kuna mgombea anayegombea kwa tiketi ya CCM, yeye jina anaitwa Masaka, John Masaka. Huyu John Masaka mtaa wa Tumbe, anatoka mtaa wa Tumbe, kata ya Nkuhungu, Dodoma mjini. Hajui kusoma wala kuandika, ndio taarifa tulizozipata. Hajui kusoma wala kuandika. Lakini cha ajabu ni kwamba nchi nzima watu wanaokosea ni watu wa vyama vya upinzani. Nchi nzima waliokosea ni watu wa chama vya upinzani na sio watu wa CCM wala habari nyingine yoyote. Sasa haya ni mambo ya kusikitisha. Na katika vyama vingine walikuweko wagombea ambao wanarudia kipindi cha pili. Katika hizo chaguzi walikuweko wagombea sio wa chama changu mimi, lakini wagombea wengine walikuwa wanagombea mara ya pili na wananchi wanawataka pale, lakini wote wameambia umekosea kuandika, umekosea hivi, umekosea, yaani wanatoa hila. Kwa sababu gani? Wale wasimamizi wa uchaguzi wenyewe ni timu ya upande ule, na wameshapata maelekezo kwamba watu watakaokuja hapa lazima muwape hila, wote waondolewe. Huyu mama hapa ni mjumbe, alikuwa anagombea ujumbe, mwenyekiti wa wanawake, lakini yeye ameanguliwa kwa sababu anaambiwa hajui kusoma, na amejaribu kujitetea, wanaambia hatushakwambia. Na wale watu pale hauwezi kuongea nao mara mbili, ondoka ondoka. Haya ndio maamuzi yaliyokupita huko katika mikoa na katika vijiji huko. Kwa hiyo sisi tunashindwa, tumeona kwamba huu uchaguzi ni kama umetayarishwa kwa hila na umetayarishwa makusudi kabisa kwamba wananchi wasishiriki, na msingi wa uongozi wowote unatokana na watu, na watu ndio chimbuko la uongozi wa nchi. Sasa katika nchi hii tumeondoa wagombea wote, tumeacha wa chama kimoja. Sasa sisi tunaona kwamba uchaguzi huu umefanywa kama hila vile kupitisha kwamba hawa wamekataa wenyewe, lakini sio hivyo, sio sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi tunaamua kwamba na sisi pia hatutoshiriki katika uchaguzi huu. Tunaomba wagombea wetu wote nchi nzima popote walipo wasishiriki, wasishiriki, na wao watajua wenyewe mambo ya kupiga kura huko mbele, watajua wenyewe kama wataenda kupiga au wasiende kupiga, watajua wenyewe. Lakini sisi tunawaambia kwamba msishiriki. Yale mambo ya kupiga ni maamuzi yao, lakini sisi tunajua kwamba hawana mtu atakayempigia, kwa sababu wagombea wao wote wameanguliwa, na wameanguliwa makusudi na watu wa Chama cha Mapinduzi na watumishi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao wafanyakazi wote wa idara ya Mheshimiwa Waziri Jafo ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tumekuwa kila siku tunalalamika kwamba hawa watu lazima wabadilishwe, waweke watu ambao ni huru. Wale watu wanatishiwa kwamba wewe utakufukuza kazi, ukithubutu kufanya hivyo tutakufukuza kazi. Kwa hivyo yule mtu pale amekaa, na unajua sisi wa Tanzania watu wa njaa, sisi wote tuna njaa. Kwa hiyo wanawatisha wale watu kwamba utafukuzwa kazi. Na kama bwana mkubwa kabisa alishasema kwamba mimi sioni mtu atakayempitisha huyu mtu wa sisi, mtu wa chama cha upinzani, ajue na yeye anaondoka. Kwa hiyo wale watu wana hofu kubwa sana ya kuweza kufanya haki, na hawafanyi haki kwa sababu kama hizo. Mkifanya hivyo maisha yenu yatakuwa hatarini. Na Watanzania hawa wanategemea kimshahara anachopata 300,000, 200,000, 100,000 ndio wapeleke nyumbani wakale na watoto. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kwa kauli moja kinatoa taarifa kwa wanachama wake wote nchi nzima popote walipo, waje wawe wakae, kwa sababu wameshaondolewa. Sasa watafanya nini? Waache tena kufuatilia kule, kwa sababu hakuna maana tena. Hakuna maana ya kufuatilia jambo hili, kwa sababu swala la kukata rufaa, tumekata rufaa, lakini haisaidii chochote. Sisi tunasema kwamba huu uchaguzi una hila, na sisi tunaungana na hao wenzetu waliosema wanajitoa, na sisi tunajitoa katika kushiriki katika mchakato huu.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll